وصلاة الضحى سنة، وهي سنة ينبغي للإنسان أن يحافظ عليها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, bado tunaendelea na darsa yetu ambayo ilikuwa imechukua kichwa cha habari kinachosema kuhusiana na ubora wa swala ya dhuha, fadhila za swala ya dhuha. Na katika darsa ambayo iliyokwisha kutangulia ya mwanzo tulielezea kuhusiana kwamba swala ya dhuha namna kuswaliwa kwake, na kwamba hii ni swala ya wale ambao wenye kujielekeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na darsa pili tukaona kuhusiana na yale ambayo mwenye kuswali swala ya dhuha baada ya kusha kuswali nini ambacho anatakana akisema. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia katika hadithi miongoni mwa hadithi ambazo zinazoonyesha ubora wa swala hii, swala ya dhuha, hadithi ambayo amesimulia Abu Dharri Al-Ghifari radhiallahu anhu, ambayo hadithi hiyo amesimulia al-Imam Muslim katika sahihi yake Sahihi Muslim. Kadhalika hadithi amesimulia al-Imamu Ahmad ibn Hanbali katika musnad yake Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali, na wengineo katika maulama wamesimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, panapambazukiwa juu ya kila kiungo miongoni mwa viungo vya mmoja wenu kuwa kwamba kinahitajika kiungo hicho kitoe sadaka. Maneno haya maulamaa wameyatolea maelezo, wakasema kwamba maana kaulihi, maana kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, yani wanakusudia wanasema kwamba annahu kullama jaa yaumu, kila pale ambapo unapokuja siku, sara ala kulli mafsal min mafasil al-insani sadaqa, inakuwa juu ya kila kiungo miongoni mwa viungo vya wanadamu kwamba kinahitajika kiungo hicho kitoe sadaka, yuaddiha, ambacho kiungo hicho kitatekeleza sadaka hiyo, shukran lillahi taala, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala, ala ni'mati al-afia, juu ya neema ya afya ya uzima, wa ala albaqai, na juu ya kubakia. Walakin hadhihi sadaqa, lakini maulamaa wakasema laki sadaka hii laysat sadaqatul mal faqat, sio sadaka ya mali tu, bal hiya anwa'un, bali ni aina kwa aina ambazo mtu anatakana kwamba azitoe kwa kupitia viungo vyake hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika hadithi hiyo, baada ya kusema maneno hayo ambayo maulama wameelezea kwamba kila kiungo cha mmoja wenu kinahitajika kwamba kiwe ni chenye kutoa sadaka. Mtume akasema, fa kullu tasbihatin sadaqa, basi kila tasbihi ambayo mtu atakayeleta ni sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi kumshukuru Allah kusema alhamdulillah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili mtu kusema la ilaha illa Allah ni sadaka. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, na jambo la kuamrisha mema ni sadaqa. Wa nahyu 'anil munkari sadaqa, na jambo la kukataza mabaya vile vile ni sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hayo akasema wayujzi'u min dhalika, na inatoshelezesha au zinatoshelezesha kutokana na hayo yote hayo, rakaatani, rakaa mbili, yarkauhuma min adhuha, rakaa mbili ambazo mja ataziswali katika wakati wa dhuha. Kwa maana mtu akaswali rakaa mbili za dhuha, basi zinamtoshelezesha na yote hayo, tahmidi, tasbihi na tahlili na takbiri na jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa maana rakaa mbili zinatoshelezesha na hayo yote. Kwa maana mtu akiswali rakaa mbili, yote hayo atakuwa amekwisha kutoshelezesha, na viungo vyake mwanadamu huyo vile vile vitakuwa tayari vimekwisha kutoa sadaka. Kadhalika vile vile kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia maneno ambayo anasimulia kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, irka li arba'a rakaati min awwali nahar, ewe mwanadamu rukuu kwa ajili yangu mimi rakaa nne, kwa maana swali kwa ajili yangu mimi rakaa nne mwanzo wa mchana, akfika akhirahu, mimi nitakutoshelezesha mwisho wake. Kwa maana wewe ukiswali rakaa mbili hizo, Mwanzoni mwa mchana, basi mimi nitakutoshelezesha mwisho wake. Hadithi hiyo ni hadithi ya Abu Darda wa Abu Dharr al-Ghifari ambaye amesimulia al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, ambari hadithi ilikuwa 475. Kadhalika wamesimulia maulama wengine, na hadithi ni sahihi, amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ukirudi katika sahihi Targhib na katika vitabu vinginevyo, hadithi amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi hii tunaona, katika hadithi hii na hadithi ya mwanzo tunaona kwamba rakaa mbili za dhuha zina ubora ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Hadithi ya mwanzo ambayo ulikwisha kusoma kwamba kila kiungo cha mwanadamu kikipambazuka asubuhi kinatakikana kwamba kitoe sadaka, lakini mtu atakapokuwa anaswali rakaa mbili hizi, basi tayari viungo vyake vyote anakuwa tayari amesha kuvitolea sadaka, na tayari vile vile katika rakaa mbili hizo kunakuwa kumekusanya yani zile sadaka za kuleta tasbihi, kadhalika sadaka za kuleta tahmidi, kadhalika sadaka za kuleta tahlili, kadhalika sadaka za kuleta takbiri. Kwa maana rakaa mbili za dhuha zina ubora ambao uliokuwa ni mkubwa sana. Ndani yake mtu akiswali anakuwa amevitolea sadaka viungo vyake, kadhalika kwamba ameleta tasbihi, kadhalika anakuwa amepata fadhila sadaka za takbira, kadhalika anakuwa amepata fadhila za tahlili. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuswali rakaa mbili hizi za dhuha. Na katika hadithi ya pili tunaiona vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia maneno ambayo ni hadithi al-Qudsi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mwanadamu, ewe mwanadamu, swali kwa ajili yangu mimi, rukuu kwa ajili yangu mimi, swali kwa ajili yangu mimi, rakaa nne mwanzoni mwa mchana, akfika akhirahu, mimi nitakutoshelezesha mwisho wake. Kwa maana hii ni swala ya dhuha ambayo inazungumzwa hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akaswali rakaa mbili au akaswali nne au akaswali sita au akaswali nane, na zimekuja hadithi ambazo tutakuja kuziona kila tukiwa tunaendelea na somo hili la kuelezea swala ya dhuha, tutakuja kuziona kuhusiana na hadithi hizo pamoja na yale ambayo yalikuwa yamekuja yanazungumzia kuhusiana na swala ya dhuha. Kwa hiyo ewe ndugu Muislamu, ni juu yako kushikamana na swala hii ya dhuha, kwa sababu ndani yake ina ubora ambao uliokuwa ni mkubwa sana. Fayambaghi laka ayuha almuslim, basi ni juu yako ewe Muislamu, antuwadhiba alaiha, kuidhibiti hii swala ya dhuha, kwa sababu ni swala ambayo ilikuwa muhimu sana, ni swala ambayo ilikuwa muhimu sana, na ni swala ambayo mtu inampandisha daraja, inamkurubisha kwa Allah. Ni miongoni mwa swala za sunna, lakini kwamba tumeonelea kuizungumza kutokana na ule ubora wake na fadhila zake na yale ambayo yanapatikana ndani yake, endapo kwamba mja atakuwa ni mwenye kutekeleza swala hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kuitekeleza swala hii na atukubalie yale ambayo tunafanya yawe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.